Hello, assalamu alaikum, karibu katika channel yetu ya TechSwahili, na leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na Fundamentals of React.js libraries. So utajifunza vingi kuhusiana na React.js libraries. So utakuwa pamoja nami katika kozi hii ya Fundamentals of React.js libraries. It's me, Ramadhan Mohammed, and bila kupoteza muda naomba tuanze kwenye hii course. So topics ambazo tutaenda kuwa covered kwenye kozi hii, tutazungumzia kuhusiana na React design concepts, lakini pia kwenye modules zinazofuatia tutazungumzia kuhusiana na JSX and event handlers, gutters and APIs, lakini pia tutazungumzia kuhusiana na React hooks sasa kwenye states, lakini pia tutazungumzia kuhusiana na communication between components zinafanyika vipi, ila pia tutaenda kuangalia namna ya ku create your own local development environment for your React applications. Okay, so by the end of this course utakuwa comfortable kufanya kazi na functional and class components kwenye React, lakini pia kumanage application states, ila pia utaweza kutengeneza simple React applications, okay, from scratch and so on. So prerequisites ambazo zinahitajika kwenye kozi hii, you need a little bit knowledge of the basics JavaScript. Basic JavaScript unahitaji kuwa na basics ambazo sio vitu vikubwa sana, utakuwa unatakiwa kuwa professional JavaScript, lakini utakuwa una understand ya JavaScript. Okay. So the basics ni kwamba unatakiwa uwe unajua tayari kuhusiana na variables and types, lakini unatakiwa unajua kuhusiana na objects and arrays kwenye JavaScript. Inabidi uwe unafahamu kuhusiana na functions and classes kwenye JavaScript, uwe unafahamu kuhusiana na loops and conditions. Kama hautakuwa comfortable na vitu hivyo, basi kuna resources hapo ambazo zipo, kuna kitabu pamoja na labs ambazo unaweza kufanya hands on, lakini kitabu kipo hicho kwenye site ya jscomplete.com ambao utakuwa ni kinaitwa Beginning of JS, ambacho hichi ni kitabu ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya beginners, completely for beginners. Kwa hiyo ni njia nzuri ya kuweza kuanzia, lakini pia kuna labs ambazo zipo unaweza ukazicheck hapo kwenye hizo resources. Okay. So kuhusiana na modern JavaScript ambayo ni ES6 au ECMAScript S6, modern JavaScript ni kwamba huhitaji kuwa na knowledge yoyote kuhusiana na modern JavaScript. Kama hufahamu kuhusiana na arrow functions au features mpya ambazo zimekuja na ES6, basi kwenye kozi hii ndiyo ipo kwa ajili yako na imeandaliwa kwa ajili ya kufundisha hizo new features ambazo zipo kwenye ES6. So without further ado, kwenye module hii ya introduction naomba niishie hapa na utakuwa pamoja nami kwenye module zinazofuatia. So be prepared, lakini siku zote ukitaka tunapenda kwamba tukianza kufundisha kozi fulani kuhusiana labda na kitu fulani, tunapenda kwanza tujue kwa nini tunakisoma kile kitu, the why. Why React? Kwa hiyo wanakuacha na swali kwamba why React au kwa nini unapenda React? Okay, so think, jibu, and then tutakutana kwenye module zinazofuatia. That's your challenge. Okay, nitakuwa nauliza maswali kwenye session zangu. Kwa nikiwa nauliza maswali kabla sijajibu, unaweza uka pause the video na ukayafikiria mwenyewe kwenye kichwa chako ukayajibu directly kabla hujanisikia mimi nikijibu. So it's a good way kwa wewe kujichallenge. Njia nzuri ya kusoma ni kwa ajili ni kwa kufanya. Okay, so bila kupoteza muda, it's me Ramadhan Mohammed, and let's get started.